Karibu katika kipindi cha ZRA Boardroom, kipindi ambacho kina lengo la kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya sheria za kodi, lakini pia mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yanafanyiwa kazi ama yanatokea ndani ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Ninayekuongozea kipindi hiki mimi naitwa Yahya Said kutokea kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi. Na leo katika studio yetu hapa tumemwalika meneja kutoka divisheni ya uwajibikaji na madeni, yanaitwa ndugu Ali Mbaraka Idi, kwa ajili ya kuja kuyazungumza mambo mbalimbali yanayohusisha divisheni hiyo ya uwajibikaji na madeni, lakini pia tuzungumze naye kuhusiana na mazoezi ambayo huwa yanaendeshwa na divisheni hii ya uwajibikaji na madeni na yale mafanikio ambayo yanaweza kufikiwa katika mazoezi hayo ambayo yamekuwa yakifanyika. Nikukumbushe tu kama unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, YouTube huko tunapatikana kama ZRA Online TV, lakini ukienda Instagram pamoja na X ama zamani tunaita Twitter, tunapatikana kama Zanzibar Revenue Authority, lakini pia TikTok nako tunapatikana hivyo hivyo kama Zanzibar Revenue Authority. Baadaye tutaendelea kukumbushana kuhusiana na wale ambao wanahitaji kutoa malalamiko ama maoni kwa njia ya kidigitali. Mamlaka ya Mapato Zanzibar sasa hivi tumepiga hatua sana katika kuhakikisha kwamba mlipa kodi, mfanyabiashara hupati tena shida ya kutoa maoni yako, na sasa mambo yote kidigitali. Vipi? Endelea kuambatana nami katika kipindi hiki cha ZRA Boardroom ili uweze kuyajua hayo. Katika studio kama ambavyo nimekuambia, niko na meneja kutoka divisheni ya uwajibikaji na madeni. Meneja, karibu sana.
Asante sana, asante.
Jisikie uko nyumbani hapa.
Asante sana.
Huyo ni meneja kutoka divisheni ya uwajibikaji na madeni ambaye kwa siku ya leo tuko naye hapa katika studio za ZRA Online TV kwa ajili ya kuzungumza mengi kuhusiana na kile ambacho anakifanyia kazi. Meneja, karibu sana. Kwanza hujitambulishe ili mtazamaji ambaye anatuangalia kwa sasa aweze kukufahamu, lakini pia mengine tuendelee kuyazungumza hapa katika studio hizi.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu mwasilishaji. Kwa jina naitwa Ali Mbaraka Idi, ni meneja wa uwajibikaji na madeni kutoka idara ya walipa kodi wadogo na wakati, au tunaweza kusema kwamba ni idara ya kodi za ndani.
Kama ambavyo umemsikia mtazamaji ama umemuona namna ambavyo ameweza kujitambulisha, yeye anaitwa Ali Mbaraka Idi, ni meneja kutoka division hiyo ya uwajibikaji na madeni. Na leo hasa hapa meneja, tunataka mtazamaji ambaye anatutazama kwanza aweze kufahamu. Kuna mtazamaji ambaye anatutazama na ndo anasikia kwa sasa kitu kinaitwa uwajibikaji na madeni. Hebu tuanzie hasa hii dhana ya uwajibikaji kwa mlipa kodi. Mtazamaji ambaye anatutazama, nini anatakiwa afahamu endapo akisikia uwajibikaji kwa mlipa kodi?
Uwajibikaji tunaozungumzia hapa ni uwajibikaji kwa walipa kodi. Mlipa kodi kabla hajawa mlipa kodi, kwanza anakuwa mfanya biashara. Akishakuwa mfanya biashara, kama ZRA tunatakiwa tumsajili. Akisha kusajiliwa sasa anahama kutoka mfanya biashara na anakuwa sasa ni mlipa kodi. Sasa ule uwajibikaji sasa tumeanza kuuona sura yake. Kutoka kufanya biashara ameanza kuwa mlipa kodi. Akishakuwa mlipa kodi sasa anatakiwa aanze kuwasilisha return kila mwezi. Kwa sasa tunaona sasa ile uwajibikaji unavyopanda. Kutoka mfanyabiashara amekuja mlipa kodi, sasa anawasilisha return. Na baada ya kuwasilisha return mwishoni anatakiwa awe anafanya malipo. Kwa sasa tukishakuwa msajili mlipa kodi na akishakuwa na submit return au anawasilisha return na mwishoni sasa atakuwa anafanya malipo kila mwezi. Sasa hapo tunasema mlipa kodi huyo anawajibika.
Labda huyu mlipa kodi ambaye umetuambia kwamba kwanza anaanzia kuwa mfanyabiashara. Je, naweza nikawa nimewajibika ndani ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar nikiwa ni mfanyabiashara bila hata kusajiliwa?
Hapo hutakuwa hujawajibika. Kwa sababu ili tuanze kuwajibika kwanza tukutambue. Ikiwa tu mfanya biashara peke yake, sasa sisi hatujakujua kama wewe ni mteja wetu. Ili uwe mteja wetu kwanza tukusajili. Tukisha kusajili sasa tayari sasa ushaanza kuwajibika. Na tukishaanza kuwajibika sasa utaendelea sasa kufanya malipo na mwisho sasa tutajua kwamba huyu ni mlipa kodi Wetu mzuri na anafanya malipo kila mwezi.
Sawa, labda mtazamaji ambaye anatutazama baada ya kutambua kile ambacho division ya uwajibikaji na madeni tukizungumza sasa, bila shaka ameanza kupata ile taswira ya division hii namna ambavyo inavyofanya kazi ndani ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Majukumu ya division hii hasa hasa ni yapi ndani ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar?
Majukumu hasa ya division ya uwajibikaji na madeni ni kwamba kuwafuatilia walipa kodi, na ikikutikana kwamba hajasajiliwa basi lazima tuchukue taarifa zake kwa ajili ya prosesi za kusajiliwa. Lakini vile vile sio kuwafuatilia tu peke yake, kujua uwajibikaji wake wa kulipa, na mwisho kama atakuwa alikuwa hawajibiki kwenye kufanya malipo na wakati amesajiliwa, sasa sisi tumfuatilie kwa ajili ya kufanya malipo. Hayo ndio majukumu yetu makubwa zaidi katika division ya uwajibikaji na madeni. Na sio tu malipo ambayo yanatokana na uwasilishaji wa return, hata kwa wale ambao wanafanyiwa ukaguzi na ikatokea tathmini kwamba wanatakiwa kulipa kiasi fulani cha kodi, hao pia lazima tuwafuatilie ili waweze kulipa kwa wakati na kwa mujibu wa sheria.
Na kwenye huko ambako unasema kuwafuatilia, je, kuna taratibu ambazo huwa mnaziandaa ama utaratibu maalum ama huwa mna mazoezi tu maalum ambao mnawatembelea hawa ambao wafanya biashara, maana wengine hawajajisajili, kwa hiyo bado hawajawa walipa kodi. Je, kuna taratibu zozote ambazo huwa mnazifuata ili kuhakikisha kwamba wanawajibika?
Taratibu zipo, na taratibu zilizokuwepo pale ni kwamba baada ya kumfuata mlipa kodi lazima kwanza tumueleweshe, tumpe elimu kuhusiana na kwamba nini maana ya kodi na kwa nini hujasajiliwa, na unatakiwa usajiliwe na uwe unaleta ritani kila mwezi. Kwa hiyo taratibu, tunaandaa mpango kazi, tutaenda eneo fulani ili kwa ajili ya kulifuatilia na kujua walipa kodi wote ambao wapo pale. Na mwishoni tukishajua wale walipa kodi, sasa tunaanza kuwafuatilia kwa ajili ya ulipaji wao wa kodi. Na mwishoni kama watatokea ambao kwamba hawajawasilisha return kwa mwezi husika, lazima tuwaendee ili tuwafuatilie na waweze kulipa return kama wanavyolipa wenzao.
Na mara nyingi kwenye kuwafuatilia huku hasa hasa, je, kuna matokeo chanya ama kuna matokeo hasi ambayo huwa yanapatikana ama yote mawili?
Matokeo yapo na mazuri kabisa, kwa sababu tunafanya haya mazoezi kuwapitia na tunabaini vitu vingi sana. Kuna walipa kodi wengine wana changamoto, wanatuambia pale pale kuna changamoto A, B, C na D. Kwa ya kuitatua pale pale kupitia labda kwenye mashine yake tunaitatua, lakini kuna wengine tunawaita ofisini, na kishawaita ofisini tunawaambia kwamba kulikuwa kuna challenge 1 2 3, lakini hii tunaitatua kama ifuatavyo.
Elimu ya kodi kidigitali zaidi.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.